المدينة فاستضاء بنوره هذا المكان فلا ظلام ولا ذبول، تعالها في صاعها في مدها، هي مأرز الإيمان حين غدا يقول.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala almabuthi rahmatan lil alamin. Amma ba'd, ayuha alahibatu alfudala, marhaban bikum min jadid. Karibuni tena kwa mara nyingine katika tarehe 18 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. La ilaha illa Allah, masiku yanazidi kutuacha. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie funga zetu na toa zetu, na atusamehe kasoro zetu na pungufu zetu, na atupatie taufiki ya kuweza kuidirikia Ramadhani kwenye miaka itakayokuja. Hakika yake ni mweza jalla jalalu. Allahumma amin. Msikilizaji mtukufu wa Kiislam, ikiwa ni halaka yetu ya 18 kwenye kipindi chetu tulichokipatia kwa jina la Fadhailu Almadina, utukufu wa jiji la Madina na wakazi wa Madina. Msikilizaji mpendwa, msikilizaji wa Kiislamu, tumewaona masahaba jinsi walivyohama mmoja mmoja, magroup, mpaka ikafikia Makka, ikawa wamemalizika Waislamu, wamebakia watu watatu peke yao. Ni kina nani hao? Mmoja ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa pili ni Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, watatu ni ibnu ammi nabii sallallahu alaihi wasallam Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Ilipofikia hali hiyo, Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu alipoona kwamba watu wamehama, na yeye akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fastadhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala alhijra. Akaenda Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuomba ruhusa, ya Rasulullah, kwa kuwa umetupatia amri na umetupatia ruhusa ya kuhama na kuelekea Madina, na wenzangu wameelekea Madina, na hapa kwetu Makka hakuna amani. Mimi nimekujilia ya Rasulullah, naomba uniruhusu ili na mimi nielekee na dini yangu Madina, nikaangalie maisha mapya na maisha mageni. Mtume sallallahu alaihi wasallam faqala lahu ala rislik ya Aba Bakr, tartibika ewe Abu Bakr, subiri mwanzo, usiondoke kwa sasa hivi, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanipatia ruhusa na mimi hapa mtume wake nikawa ni mwenye kugura, tukawa ni mwenye kugura pamoja. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu akamwambia, ya Rasulullah, je, unatarajia ya kuwa Mwenyezi Mungu atakuruhusu na atakupatia idhini ya kuhama na kuelekea Madina? Akafurahia Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Ni kipi kilichoendelea? Turudi huku upande wa pili, tuangalie hawa makufar hali yao ilikuwaje walipoona kwamba Waislamu wamehama, na hasa tena walipofahamu kwamba kuhama kwao wameelekea Madina. Wao walikuwa wakiwatambua wakazi wa Madina, hasa tena kabila mbili ya Aus na Khazraj. Walikuwa wakizifahamu kabila mbili hizi ni watu mashujaa, ni watu ambao kwamba walio na nguvu kabisa. Walipofahamu kwamba hawa pamoja na kuwa ni wanyonge wamehamia kule, wakienda kule watapata nguvu kwa wale Maaus na Makhazraj. Walipolifahamu hilo, ikawabidi waeke kikao cha dharura cha haraka haraka tena. Lakini ni kikao gani ambacho kwamba kilichowekwa? Naam, katika asubuhi ya Alhamisi tarehe 26 mwezi wa Safar mwaka wa 14 wa Nubuwa, ikiwa sawa na tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka wa 622 wa miladi, walikusanyika viongozi wa Kiquraish kwenye makao yao makuu yakijulikaniwa kwa jina la Darun Nadwa, sehemu ambayo kwamba walikuwa wakikutana wakati wakiwa na jambo lolote la muhimu, wanakusanyika sehemu hiyo na kushauriana. Walipoona kwamba hali imefikia katika sehemu hiyo, ikabidi waweke kikao cha dharura na washauriane ili walipatilize hili jambo kabla halijafikia kule ambao kwamba wanaogopea kufikia. Lakini ni lipi lililoendelea?
وحي يهطل في المدينة يا لها من بلدة شرفت بمشكاة الهطول، يا لابتيها والملائك عندها حرس فلا الدجال داخلها يصول.
Endelea kuwa nasi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.